Nyumbani
Au nani?
au mke wangu.
Sasa hapa leo na niko kwenye upande wa mahusiano ya kimapenzi.
Ndio. Okay.
Unajua tunapozungumzia mapenzi, mapenzi yanatakiwa ya kujenge na sio kukudhoofisha. Ukiona upo kwenye mahusiano na hayakujengi, yanakudhoofisha, aisee, ondoka. Lakini moja ya vitu ambavyo vitafanya udhoofishwe ama udhoofike kwenye mapenzi ni pale ambapo mtu anaanza kuvuka mipaka, haheshimu mipaka yako, haheshimu thamani yako, anakuvunjia heshima. Ondoka, achana na huyo mtu. Kwa sababu yeyote yule ambaye ameingia kwenye mahusiano ya mapenzi anategemea kupata amani. Sasa amani utaipata vipi kama huthaminiwi? Amani utaipata vipi kama huheshimiki? Na tunapoizungumzia heshima, sio tu kwamba kile unapokutana na mwenza wako unamwamkia pengine, kwa sababu mwingine anadhani heshima ni salamu. Pengine labda akisema shikamoo anaona kama vile ndo anamheshimu. Lakini heshima tunayoizungumzia hapa ni pamoja na kuheshimu na kuzingatia mipaka ya huyo mtu ambaye unahusiana naye. Pengine huyo mtu ana pilika pilika zake, ushazifahamu, na hizo pilika pilika zake labda zinakutaka wewe wakati mwingine hata usisogee kwenye hayo maeneo, na ulishajua kuanzia mwanzo.
Ndio.
Sasa unapoanza kuvuka ile mipaka kwamba anapigiwa pengine simu labda na watu ambao wanafanya nao kazi, anambia oe, eka loudspeaker nimsikie kama kweli ni mfanyakazi mwenzio.
Moja kati ya jambo ambalo linaloua sana mahusiano pia hiyo.
Sio, unaelewa vizuri? Ah, hapana, huwezi kwenda. Wewe naye umezidi. Unataka uonane na hao watu, wakati mwanzo huyu mtu ulishajua kwamba bwana shughuli zake, pilika pilika zake ni lazima awe anaonana na watu. Na inategemea, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akapiga simu saa 7, oe, inabidi tuonane saa 7 usiku, naizungumzia sio saa 7 mchana.
Ndio.
Oe, hapa inabidi tuonane, kuna mchongo 1 2 3 4 5 6, kutokana na pilika pilika zake. Sasa unaanza, hey, angalia simu za usiku. Kuna mwingine kutokana na kazi yake, kwa mfano kama sisi shughuli zetu waandishi wa habari, tukio linaweza likawa limetokea eneo na watu wakakupigia, bwana hapa kuna tukio limetokea mtaani kwetu, na unaona simu zako za usiku, kazi gani hizo? Hapo unaanza kuvunja mipaka ya mwenzio, unaanza kumvunjia heshima, hauheshimu kazi yake, uheshimu pilika pilika zake. Sasa ukishaanza kuona vitu vya namna hii, ondoka, achana na huyo mtu, kwa sababu hakuna mahali mtafika. Kitakachokuja kutokea hapo ni vurugu, ni ugomvi, ni kufelishana. Na wakati mapenzi ni kukua, mapenzi ni kuongezeka, mapenzi ni kunawiri, tunasema kugrow, sio kudhoofika.
Ni kugrow, yes.
Mapenzi hayatakiwi. Na ukiona huko kwenye mahusiano unadhoofika, chapa lapa, ondoka. Ukiona thamani yako haionekani, kwamba pengine sasa wewe naye kwenye kazi gani hizo? Hizo kazi za kupigana simu usiku, sijui kazi yenyewe kutoa tu vikao, kazi yenyewe unalipwa nini, sijui nini. Ukishaona vitu kama hivyo vinatokea, achana huyo mtu, kwa sababu haheshimu kile kitu chako, aoni thamani ya pilika pilika zako, aoni thamani ya kazi yako, ile michongo mitikasi ambayo wewe unayo, aoni kama ina maana, aoni kama inakukuza, aoni kama kuna kitu kinaongeza kwenye maisha yako, anaichukulia poa. Achana na huyo mtu, ondoka. Ndio maana nikasema ukiona uheshimiki, ondoka kabisa. Achana na huyo mtu. Husiana na mtu ambaye anajua kabisa bwana huyu hapa nyota pilika pilika zake ni mtangazaji.
Ndio.
Lakini mtangazaji kazi yake sio tu kwamba kutangaza pale kwenye radio. Kuna mchakato nyuma kabla ya kuja hapa kuzungumza kwenye hicho kipaza sauti. Sasa huu mchakato ambao uko hapa nyuma unauelewa? Na wengine mi na wapaga pongezi kabisa. Kuna mwingine anamwambia kabisa mwenzie, bwana, hizi shughuli zangu zina mazingira 1 2 3 4 5 6. Kuna wakati mambo yanaweza kwenda hivi, kuna wakati yani zinaweza zikawa hivi, kwa wakati na mtu pale mwanzo anasema haina shida. Mimi mazali umeshaniambia sina tatizo. Sasa akishaingia kwenye mchezo anaanza kuwa kigeugeu. Asa hapana mwenzangu, sio kweli. We au watangazaji wote ina maana ndio wako hivyo, au madj wote ina maana wako hivyo. Hivyo fikiria kwa mfano.
Unafanya kazi sana kwani wewe rais?
We rais, familia moja tu, au ungekuwa rais unaisimamia nchi ingekuwaje? Sio, unaelewa vizuri. Ukishaona pia mtu anaanza kukufananisha na mtu mwingine kwa madaraja, huyo akuheshimu. Kwamba aoni kile unachokifanya kama kina mchango hata kwa kundi hilo ambalo yeye anaona dogo unalolihudumia. Mtu anatakiwa athamini kwanza kile, akupe thamani wewe, kuanzia wewe, kazi yako, ratiba za kazi yako. Ndio maana nyota huwa unapenda kutumia kitu kauli moja na yusudu sana kwamba mapenzi ni kuwezana na kuendana.
Na kuendana.
Sasa kama unawezana na mtu, ina maana ushafahamu vizuri zile kazi zake, mazingira, hali zozote zinazotokea kwenye zile pilika pilika zake, wewe hazikuchanganyi, hazikufanyi pengine ukaanza kuto kumwamini. Kuna mwingine hapa hamna, haiwezekani. Wewe kazini, haya umetoka saa ngapi kazini?
Mbona umechelewa kurudi nyumbani? Sasa hizi kazi nikisema nitoke tu ofisini nirudi nyumbani, najifungia kwenye boksi, sitatoboa. Inabidi ninapotoka nikutane na watu, nitafute connection ili nipate vitu vingine. Sasa nitoke tu. Na hii sio tu kwa, yani sio, haijalishwe ni nani. Mtu yote tu anayetoka kazini vu, kazini nyumbani, kazini nyumbani, kazini nyumbani, kazini nyumbani. Ni ngumu sana mtu kutoboa.
Kuna mtu alisema ukitaka uendelee kufa maskini hivyo hivyo, ratiba yako ya siku unaamka asubuhi, unaenda kazini, ukitoka kazini unarudi nyumbani.
Unarudi nyumbani, nyumbani. Habari ndio hiyo.
Kila siku.
Utakufa maskini.
Hivyo hivyo.
Amini kwamba sasa uko na mtu yeye anataka tu kwamba wewe uliniambia kipindi unatoka saa 6, sawa, nimetoka kipindi saa 6, baada hapo nimecheck michongo mingine, mitikasi ya kuongeza thamani kazi yangu. Una mambo yako sio nini nini. Tayari ameanza kuvuka mipaka. Tayari anakushushia thamani yako. Tayari anakudhoofisha, ataki ukue, ataki uongezeke, na pia anaanza kukuumiza kihisia kwa sababu unaanza kujiuliza hivi ananichukuliaje kwani? Yaani kwamba hapa mimi nilipotoka anahisi mimi nimeenda wapi? Haoni zile jitihada ambazo wewe unafanya za kukua, matokeo yake anakukandamiza, ujione una hatia kwa wewe kutoka pengine kazini na kwenda kucheckmate kasi zingine za kukuongezea thamani. Kwa hiyo uweze kuona I see. Hivi kumbe natakiwa nikitoka kazini niende tu nyumbani moja kwa moja. Nope. Chapa lapa. Ondoka.
Chimba.
Tena chimbia chini ukaibukie mbele. Yaani chimbia chini vipi kama kuna wale wadudu gani wale wanafanya kiki kiki akienda kaibukia hivi.
Eti chimba. Eti kaibukia huko.
Kuwa kama huyo mdudu. Tofauti na hapo ndugu yangu, utapoteza furaha yako, utapoteza thamani yako, hautokuwa, utadhoofika. Mama yangu we, na nikwambie yani kwamba yani wewe mapenzi utaona kama vile sio kitu ambacho umeandikiwa nacho kwenye ulimwengu.
Ni kweli.
Lakini ni kwa sababu tu uling'ang'ania sehemu ambayo ulishaona kwamba heshima yako haizingatiwi na haipo, ukaamini kwamba hapana, eti wewe ni world changer. Utamchange huyo mtu, jidanganye.
Hatari kabisa. Chumba cha somo.
Pilika pilika.
Unajua unachozungumza somo hili ndio kaburi ambalo tunaishi nalo wanaume wengi
Ni wanaume sio hata wanawake pia.
ambao tuko ndani ya ndoa na ambao tuko kwenye mahusiano yale tunaita mahusiano serious. Hili ndio andaki ambalo tupo nalo hapo. Tunapigwa sana kihisia. Muda mwingine unamkuta mwanaume anatembea peke yake, ukimvizia unamuona anaongea peke yake.
Anaongea.
Ule ni ugonjwa wa kisaikolojia unaitwa, nikiukumbuka nitauzungumza.
Ndio.
Lakini nini maana ya mwanaume kuzungumza peke yake akiwa anatembea?
Mbona hata mimi nazungumzaga peke yangu nikiwa natembea nyota? Mimi ni mwanamke.
Ndakueleza mchakato ni unafanyeje.
Eti mwanamke. Mbona hata mimi huwa naongea.
Unafanyeje? Inawezekana ni mwanamke lakini una majukumu ya kiume. Nakwambia mchakato wa yule mtu kuzungumza vitu peke yake, maana yake vinajirudia akilini vile vitu ambavyo alivyokosewa muda mwingine, ama plani ambazo anazotaka kufanya.
Anajadili mwenyewe.
Anajadili mwenyewe akilini.
Anajiuliza, anasema hapa sasa nikifanya hivi.
Ikiwa kwenye engo mbaya ndo inakuwa mbaya zaidi.
Ndio unaweza kumuona mimi kuna mmoja nipishana naye juma lililopita. Fanya hivi. Fanya hivi, nikasema Mungu Baba.
Asije akaokota jiwe akifanya hivi
Na nilijivuta hivi pembeni nikasema hawachelewi kukutikisa. Ikabidi kwanza nisimame hivi vizuri, akaniangalia hapo akafanya. Yaani ile cheka kama analia.
Hiyo hali inaitwa lamination.